ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته، إنه عليم بذات الصدور.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Sayyidil Amin. Wa ba'd. Allahumma ij'al nawayana khalisatan liwajhikal karim. Allahumma amin. Tunaendelea kusoma kitabu kiitwacho Aqiidatulmurshidah, utunzi wa As-Sayyid Ibn Tumarti rahimahullahu ta'ala. Amesema laisa ma'ahu mudabbirun fil khalqi, hapana pamoja na yeye mpangaji mambo katika viumbe, yani hapana pamoja na Mwenyezi Mungu ambaye anashirikiana na yeye katika kupanga mambo ya viumbe, hapana. Wala sharikun fil mulki, wala mshirika katika utawala. Hakuna mwenye kushirikiana na Mwenyezi Mungu kwenye kutawala kwake. Mwenyezi Mungu yeye hana waziri, hana mwenye kumsaidia, hata malaika si wasaidizi wa Mwenyezi Mungu. Na mtu anakufuru kusema malaika ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, inna Allaha laghaniyun 'anil 'alamin, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosheleza kuepukana na kuhitajia viumbe. Mwenyezi Mungu hahitaji kiumbe, hahitaji malaika. Hayyun qayyumun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwa hai, ni mwenye kujitosheleza kuepukana na kuhitajia kisichokuwa yeye. Ndio maana qayyumun, mwenye kutohitajia kisichokuwa yeye. La ta'khudhuhu sinatun wala naumun, hakumchukui kusinzia wala kulala. Na hapa utapata dalili miongoni mwa dalili juu ya kwamba sisi ni madhaifu na juu ya kwamba sisi haifai kuabudiwa, na pia juu ya kwamba Nabii Isa siyo Mungu. Kivipi? Sisi miongoni mwa dalili juu ya kwamba sio waungu na kwamba Nabii Isa ni mja ni kwamba sisi tunalala, na inajulikana sana kwamba mwenye kulala havuti pumzi kwa utashi wake. Lau ingelikuwa mtu anavuta pumzi kwa utashi wake, kwa kutaka yeye mwenyewe, kwa nguvu zake yeye mwenyewe, basi ingelikuwa watu hawalali, ingelikuwa hakuna kulala. Sivyo, mtu akilala ingelikuwa anakufa kabisa. Lakini subhanallah, mtu analala anajisahau na akili inakuwa haipo hadhir, lakini bado anavuta pumzi. Maana yake kwa vile yeye havuti pumzi kwa utashi wake, yupo ambaye ni mwenye nguvu mno, mkamilifu wa sifa, ambaye ameweza kumfanya mtu akaweza kuvuta pumzi hali ya kuwa amelala, ambaye amemwezesha mja kuvuta pumzi wakati yeye mja hana utashi tena wa kuvuta pumzi. Na Nabii Isa hivyo hivyo alilala. Kwa hiyo maana yake na yeye alihitajia wa kumfanya yeye avute pumzi ili awe hai, sivyo angelikufa. Na chenye kuhitajia ni dhaifu, na dhaifu hawi Mungu. Hii ni dalili miongoni mwa dalili kwamba Nabii Isa hastahiki kuabudiwa, sio Mungu. Amesema mtunzi rahimahullahu, alimul ghaibi washahada, ni mjuzi wa ghaibu na ambayo wanayashuhudia viumbe. Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yale ambayo viumbe hawayashuhudii na ni mjuzi wa ambayo wanayashuhudia viumbe. Hakuna yeyote ambaye anajua kila kitu isipokuwa Mwenyezi Mungu.
Hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hajui kila kitu kwa uchambuzi. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakifichiki juu yake Mwenyezi Mungu, hakifichiki dhidi yake Mwenyezi Mungu chochote katika ardhi wala katika mbingu. Hakuna chochote katika ardhi wala katika mbingu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakijui. Hakuna. Ya'lamu ma fil barri wal bahri, anayajua yaliyomo ndani ya bara na bahari. Yani anayajua yaliyomo ndani ya sehemu ambayo si ya bahari, yani nchi kavu, na anayajua ambayo yamo ndani ya bahari. Kila kitu Mwenyezi Mungu anakijua. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, na halianguki jani lolote isipokuwa analijua. Hata jani popote linapoanguka Mwenyezi Mungu anajua wakati fulani, sekunde fulani limeanguka jani fulani, na wakati fulani litakuja kuanguka jani fulani, na mwaka fulani lilianguka jani fulani sehemu fulani, likaanguka namna fulani, limechukuliwa kwa upepo au limechumwa au limeangushwa kwa kwipi au kwa jiwe, limeanguka hali ya kuwa limechanika au ni zima, limekauka au halijakauka. Yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua haya. Wala habatin fi dhulumati al-ardi, wala hakuna punje katika viza vya ardhi, wala hakuna punje katika tabaka za ardhi. Wala ratbin, wala kibichi, wala yabisin, wala kikavu, illa fi kitabin mubin, isipokuwa kimo ndani ya kitabu chenye kuweka wazi mambo. Yani hupati hata chembe ndogo iliyopo katikati ya ardhi chini, wala hupati kitu chochote kibichi wala kitu kikavu chochote isipokuwa hicho tayari kimeshaandikwa ndani ya kitabu chenye kuweka wazi, yani Lauhul Mahfudh, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakijua hicho kitu kwa uchambuzi. Kwa leo insha Allah tunafikia hapa, na Mwenyezi Mungu akituafikisha tutaendelea kusoma kitabu hichi Aqiidatulmurshidah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam.
يا نفس ما لك في الحرام كرامة، كل الحرام كما علمت معيب. يا نفس ما لك في الحرام كرامة، كل الحرام كما علمت معيب. يا نفس تعصين الإله ألا استحي، يا نفس تعصين الإله ألا استحي، وهو الذي سواك ذاك عجيب.